Iliyopo ni mwitikio mdogo wa wananchi katika uchangiaji wa ujenzi wa madarasa na madawati. Utatuzi wake, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa uchangiaji huo na maendeleo ya shule.
Vyumba 34 na kwa upande wa shule za msingi ni vyumba 66. Ukizijumlisha zote hizo maana ni kama 100, na tunahitaji kuwa na bilioni karibu 2 ili kujenga madarasa yote, ambao ni mzigo mkubwa sana, ni vigumu kutekeleza kwa wakati mfupi. Kwa hiyo kamati ya fedha na utawala inayoongozwa na mstahiki meya ilibuni mikakati kadhaa kwa maana ya kuongeza uwezo wa kazi hizi za kwa haraka kwa muda mfupi. Kwa hiyo maeneo ambayo ni ya haraka sana ya kujengwa ni madarasa 9 ya sekondari na madarasa 5 ya shule za msingi.
Lakini kwa kutangulia tunajenga madarasa mawili. Haya matano yote yanagharimu milioni 40. Na kwa sababu tumeanza na mawili, haya yatagharimu milioni 16.
Kwenye ujenzi huu tumeona, mimi langu la kwanza ni kwamba wananchi wetu wanapaswa wajue. Tunawashukuru sana kwa kuchagua serikali hii kwa sababu imekuwa ikitekeleza wakati wote. Lakini tunahitaji sasa kushirikiana kwenye jambo hili. Wajibu wa serikali ni mkubwa katika haya yote kuhakikisha kwamba haki ya elimu inalindwa. Iko kwa mujibu wa ibara ya 11 ya katiba inayosema serikali itatengeneza kila mazingira wezeshi ya kuhakikisha kila mwanafunzi au mtu ambaye anataka kupata elimu aipate. Kwa hiyo inatengeneza mazingira wezeshi. Na pili inasema kwa kila anayestahili kwa uwezo wake wa upeo wake atapewa haki ya kusoma mpaka mwisho wa upeo wake. Na serikali itatengeneza sera, mikakati ya kuweza kuhakikisha elimu inapatikana. Pamoja na kutengeneza sera, kutenga maeneo ya shule, kuwepo wakurugenzi, kuzisimamia shule, kulipa mishahara walimu, kufanya ujenzi, kutengeneza masuala ya mitihani, udahili, elimu bure, elimu bila malipo na mengine mengi. Yote hayo ni mazingira wezeshi. Sasa mazingira wezeshi haya ndio haya ambapo sasa tunahitaji wakati mwingine nguvu ya wananchi pia, kama inavyosema ibara ya 11 ibara ndogo ya kwanza na ya pili, kwamba wananchi tunahamasishwa pia kushiriki katika kuchangia miundombinu, ukiacha mambo ya ada ambayo tumeshasaidiwa mpaka chuo kikuu huko watu wanapewa mkopo na serikali. Kwa sisi hapa la kwetu leo ni katika ujenzi, mmeanza madarasa mawili, nawapongeza sana kata hii, Mheshimiwa Diwani hongera sana, na viongozi wote wa kata mpaka wenye viti hongereni sana. Sasa na nguvu kubwa ya wananchi ambayo imefanyika hapa ni kubwa, mmechimba, hongereni sana sana. Na mimi naendelea kuchimba, tutachimba wote pamoja. Lakini katika hilo wananchi wanachangia shilingi 7,400 mmeniambia, na Mheshimiwa Diwani najua na wewe umechangia kwa namna yako, mstahiki meya na viongozi na chama. Mimi nitatoa shilingi milioni 1 kwa madarasa, na hiyo milioni 1 ni kwa darasa hili ambalo tunalo hapa, na darasa jingine tena ambalo tunaenda kulikagua nalo nitatoa shilingi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa milioni 2 kwa kata ya nini? Ya Chamagua. Lakini najua hatutaishia hapo, bado tutakuwa tuna hatua nyingine ya rangi, kupaua halmashauri itatusaidia, lakini pia kwenye hatua nyingine madawati na nini. Naendelea kukusanya na kuhakikisha wadau wanapatikana wa kutosha, ili baadaye tuyajenge kama mstahiki meya ulivyoeleza kwamba tunahitaji kuwa na madarasa hata ya ziada yanasubiri tu watu huko wazae tuweze kuweka watoto humo nani wasome. Kwa hiyo hii ndio wajibu wetu tutakaofanya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na kwa hatua ya sasa tuishie hapo ili tuende tena eneo jingine.
Tumekwisha kuanza nguvu kutoka kwa mkurugenzi, lakini pia kuna nguvu ya wananchi. Kwa hiyo ujenzi unaendelea, lakini kuna mapungufu ambayo tunayo.
Shilingi ngapi halmashauri, shilingi ngapi wananchi?
Halmashauri ni shilingi milioni 5, nguvu za wananchi ni shilingi 137,000, lakini vile vile kuna ahadi za wadau mbalimbali ambao wametoa ahadi kutusaidia, kutusapoti.
Lakini niwashukuru sana. Nishawaambia naendelea kushukuru sana, lakini kushukuru ni kuomba tena jamani. Mmenichagua kijana wenu, nimekuwa mbunge ni kwa sababu yenu. Mimi sina jeuri, ningejiweka mwenyewe pale. Ni nyinyi wote hapa nimeshiriki. Lakini pia zaidi ya hapo tumshukuru Rais Magufuli kupitia Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kudra zenu ambazo zimemfikia Mungu akazirudisha kupitia Magufuli na Chama cha Mapinduzi na wote walioshiriki kushauri. Nimepewa nafasi ya kuitumikia Tanzania hii katika nafasi ya naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira.
Sio mimi, ni kwa neema ya Mungu kupitia rais, kupitia Chama cha Mapinduzi, viongozi wote walioshiriki na nyinyi hapo. Kwa hili jamani, huu nafasi hii ni ya kwenu na napaswa kuitumikia kuwa ya kwenu. Kwa hiyo ukisema waziri sio nani, ujue sio mimi, ni nyinyi. Nikifanya la hovyo lolote ni Wanashinyanga ndio walituletea huyu mtu. Na ndio maana tunasema pamoja na hayo ya kitaifa, lakini kwenye eneo letu hili nalo pia tutashiriki. Mheshimiwa Mkurugenzi, nawapongeza sana serikali. Wewe Mheshimiwa Mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa, wenye viti wa mitaa, watendaji kwa kazi kubwa hii mlioifanya, bila kusahau vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, OCD na timu yake yote, ili kuhakikisha usalama, lakini pia kufikia hatua hii ni jambo kubwa sana. Mlichokitoa ni kikubwa sana, na najua mna mambo mengi. Tunataka madarasa 100, thamani umeniambia bilioni 2. Sasa bilioni 2 tumeanza na madarasa walau 34 kwenye jimbo letu kote. Hapa Ndembezi madarasa mawili. Na mimi kwa aibu hiyo hiyo, kwa sababu umesema kata mama na kule nimesema kata mama, na mimi hapa ni mama, kwa sababu wote ni wazazi tu wale wale. Na mstahiki meya huyu wa kwetu huyu pia naye ndio msimamizi hapa, si ndio? Kwa sasa na mimi kwa aibu hiyo hiyo natoa shilingi milioni 1 hapa kwenye. Makofi yamekuwa mengi mno, naongeza milioni nyingine hapa. Mengi mno, milioni 1 darasa hili, ile ya pili pale. Na kwa sababu hiyo mmeshiriki vizuri sana jamani, hata kachai 100,000 kwa waliopo wote hapa. Mungu awabariki sana. Tunaenda tena maeneo mengine.
Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga mjini, sisi kama chama kata ya Ndembezi tunakuunga mkono wewe na mstahiki meya kwa kutoa mifuko 10 ya simenti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, katika ujenzi unaoendelea tulifanya kikao cha ODC tarehe 12 mwezi wa 12 na kukubaliana kila kaya ichangie shilingi 16,000. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ulianza tarehe 14 mwezi wa 12 na tunakusudia kukamilisha ujenzi huo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021. Mheshimiwa Naibu Waziri, shule ya sekondari ya Ngokolo ina
Fedha shilingi ngapi? Ndio maana kwenye fedha.
jumla ya fedha ambazo zimeshatumika ni milioni 4,289,000 michango ya wananchi na shilingi milioni 5 kutoka ofisi ya mkurugenzi manispaa.
Tunasema kwamba wiki ijayo na sisi tutatoa mifuko 10 ya simenti ili kazi iendelee vizuri. Na haya, Mheshimiwa Mbunge, haya ndio yale matunda ya Wanangokolo. Wakati tulipokuwa tunafanya kampeni, tuliwaambia watueleze, watupatie nafasi waone kazi kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi hakiko katika kuahidi, kiko katika kutekeleza kwa vitendo. Na ndio.
Lakini kwa upande wangu pia wa pili ni kiongozi wa serikali ambaye kwa niaba ya Mheshimiwa DC na kupongeza wewe na mkuu wa wilaya kwa kuendelea kufanya hii. Nguvu ya awali imeanza pia huko, lakini kuna jitihada kubwa pia wananchi ambao nawapongeza sana, wanafanya kazi kubwa. Sheria inavyosema, katiba ya nchi, serikali itatengeneza kila mazingira wezeshi ya kutengeneza utekelezaji wa kuhakikisha watu wanasoma. Kwa hiyo mazingira wezeshi ni pamoja na jitihada za mkurugenzi, ni pamoja na jitihada za vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tuko salama, ni pamoja na nafasi mbalimbali za kuchaguliwa, mstahiki meya, mbunge, wenye viti wa mitaa wako hapa, wenye viti, si ndio? Ndio kazi kubwa ambayo wanaifanya kuweza kuhakikisha tunatengeneza hayo mazingira wezeshi, ila mtu atasoma kwa mujibu wa uwezo wa upeo wake, na kwamba atapewa kila mtu haki ya kusoma na haki nyingine kwa stahiki. Hiyo ni swala la kisheria kabisa, liko ibara ya 11, ibara ya kwanza na ya pili. Umeona? Kwa hiyo kumbe huu ni wajibu wetu sisi sote kwenye hatua hii ya ujenzi wa miundombinu, ila serikali inaongeza zaidi. Kwa mfano, mkurugenzi, umetoa kule Ndembezi milioni 5, hapa na penyewe pia umetoa milioni 5. Umeona hiyo? Lakini bado wanatusubiri tukisogea sogea huko juu kupaua, wanakuja tena. Umeona serikali inavyofanya kazi hapo? Unasubiri ili kupiga makofi kwani kwa mfano? CCM oye! Kwa hiyo bado na mimi sasa kama mbunge hapo, pamoja na haya yote, kuna mimi na wajibu tena hapo hapo, kama jinsi alivyowajibika mwenyekiti wetu, meya amewajibika na viongozi hawa, na mimi nawajibika hapa. Milioni 1 hapa tuliposimama. Makofi yamekuwa mengi sana. Milioni 1 hapo tena. Milioni 2, si ndio? Mama amecheka. Milioni 3 kule. Milioni 3. Si ndio? Si madarasa hayo tumelani hapa. Au nipunguze jamani, zimekuwa nyingi. Hizo hizo.
Ongeza kidogo hata 4 hapo.
Hapo vipi? Na kwa sababu umekuwa na furaha basi 100,000 kwa wote hapa mnywe chai.
Wa ujenzi unaoendelea kwa sasa wa vyumba viwili ama vitatu vya madarasa, jamii imetuchangia jumla ya mifuko 47 ya simenti, tripu 1 ya kokoto na tripu 3 za mchanga. Lakini pia mkurugenzi ametuletea tofali 300. Benki ya NMB ilitoa msaada kwa shule hii vifaa mabati 130 ya geji 28 na mbao pamoja na misumari ambayo tunatarajia kuvitumia katika kuwezeka majengo. Shule yetu inahitaji ukarabati mkubwa, nafikiri kwenye
Hata mjini oye! Mstahiki meya mstaafu oye! CCM oye! Mwenyekiti oye! Mwalimu oye! Mkurugenzi special oye! DCJ Mwalasie. Ndugu zangu, mimi niko katika utekelezaji wa majukumu. Tuko kwenye ziara ya kazi kama ilivyoelezwa vizuri na mkurugenzi. Nianze kwa kuwapongeza sana mstahiki meya, mkurugenzi na DC pamoja na Chama cha Mapinduzi. Fanya kazi kubwa sana ya kufikia hatua hii ambayo kimsingi ndio tulioeleza na kuahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji unaendelea, sio tu hapa, kwenye miundombinu pia tutaenda, kwenye afya na maeneo mengine yote muhimu kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, lakini pia kusaidia katika sekta ya elimu na nyanja nyingine zote za huduma za kijamii. Mimi niwashukuru sana, naendelea kushukuru kila ninapopata fursa ya wananchi wa Shinyanga kwa kunipa heshima kuwa mbunge. Heshima hiyo Mwenyezi Mungu amebariki tena kupitia Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi na baraka zenu na dua zenu wazee wangu, nikateuliwa kuwa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira anayehudumu katika ofisi ya waziri mkuu. Hizi ni baraka zenu wenyewe na nafasi hii ni ya kwenu. Kwa hiyo tunapaswa wanashinyanga kuona fahari ya jambo hili, na niwaahidi sitawaangusha, tutachapa kazi kweli kweli. Kwenye hili ujenzi wa madarasa ambayo unajenga kwa sasa ni mawili. Tunaona akisi kazi kubwa ya wananchi wameifanya, nguvu kazi. Tuendelee kufanya hivyo, tuwape ushirikiano na tuzidi kushirikiana ili kuweza kuhakikisha watoto wetu wasikose hii fursa muhimu ya kusoma. Serikali inatengeneza mazingira wezeshi, na ndio kama hayo mkurugenzi amekwisha kutoa hela, tunaenda hatua nyingine, wananchi wameshatoa. Tukifika tu sehemu ya kupaua, halmashauri inarudi tena inatoa fedha. Lakini katika hatua ya sasa mimi pia nahusika kama mbunge wa jimbo katika kuhakikisha kwamba tunachagiza na kuchangia hii kasi ya kuweza kujenga kwenye maeneo yote, kuweza kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo muunganiko wa nguvu huu ndio tunaweza tukapata kitu kizima. Kwa hiyo kwa eneo hili nitatoa shilingi milioni 1 kwa darasa hili. Na vigelegele nalipia milioni 1 nyingine. Milioni 1 nyingine. Kwa hiyo zimekuwa milioni 2 hapo. Wow. Na kwa sababu wazee wetu wamecheka, tunatekeleza ilani kwa heshima ya wazee wote na viongozi wa dini, milioni 1 nyingine ya darasa. Na kumuunga, kwa sababu umemuona mstahiki meya mstaafu mzee amecheka, basi unafanyaje? Unaongeza bwana ili baraka zikufikie vizuri. Amina. Lakini zaidi ya hapo, kwa kweli kwa wote ambao mmefika na ndio muda wa chai huu tumewachelewesha, 100,000 tutatoa kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kupatikana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, shule hii ina mahitaji ya vyumba 21, vilivyopo ni 15 na upungufu ni vyumba 6. Mheshimiwa Naibu Waziri, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ndio unaoendelea hapa shuleni na ulianza tarehe 23 mwezi wa 12 2020 na tunatarajia ukamilike tarehe 10 mwezi wa kwanza 2021. Ujenzi huu umepata fedha shilingi milioni 5 kutoka ofisi ya mkurugenzi na kutoka kwa michango ya wananchi. Mpaka sasa wamechangia milioni 1,530,000. Aidha, uchangiaji na ujenzi bado unaendelea, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa jimbo la na mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga, tunaendelea na ujenzi katika hatua ya kufunga mkanda wa msingi na vifaa vyote vya ufungaji vipo. Aidha, vifaa ambavyo vimebaki katika saiti yetu ni matofali 380, kokoto trip 3, mchanga trip 5, Mawe tripu 3.5, simenti mifuko 15. Mheshimiwa Naibu Waziri, hatua ya ujenzi inayofuata inahitaji kuongezewa vifaa zaidi vya ujenzi kama tofali, simenti, mchanga na kokoto na vifaa vingine vidogo vidogo vya ujenzi. Aidha, tunashukuru serikali pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Shinyanga.
CCM oye!
Oye.
Tunasema hivyo kwa sababu ndio CCM baba lao, si ndio? Na ndio haya yote yaliahidiwa kwenye ilani ile ambayo mkurugenzi anaitekeleza kupitia serikali yake, lakini pili sisi chama kinasimamia utekelezaji wake. Na mimi mbunge wa jimbo nahamasika kuweza kuhakikisha yale tuliyoahidi yanatekelezwa. Mheshimiwa diwani yuko hapa na madiwani wengine ambayo timu ya mstahiki meya yote kwa ujumla. Walimu hongereni sana sana. Kamati ya ujenzi hongereni sana. Mwenyekiti wetu, wenyeviti wote wa mtaa waliopo, hongereni sana sana kwa kazi kubwa hii ambayo tumeendelea kuifanya hapa. Lakini katika hilo nipongeze pia halmashauri kwa fedha hiyo milioni 5 ambayo tayari imekwisha kutoka. Mkurugenzi mstahiki pamoja na DC, kazi kubwa hii. Niwapongeze sana. Waheshimiwa wananchi pia tuwapongeze sana kwa fedha hizo zaidi ya milioni 1 imetolewa kwa michango ya wananchi. Lakini shughuli bado inaendelea. Madarasa tunahitaji kuwa nayo 6, sasa tunayo mawili ambayo tunajenga. Maana yake ni kwamba bado tuna safari. Tunahitaji pia baadaye madawati, tutahitaji kupaua. Tukifika kwenye kupaua, mkurugenzi tena anahusika, anarudi hapo na meya, na sisi wenyewe tena tutahusika katika kila hatua. Lakini kwa hatua ya sasa nachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi. Vigeregere vimehamasisha ni madarasa mawili, milioni 1 nyingine. Kwa hiyo zitakuwa milioni 2 kwa ajili ya kuongeza hiyo kasi ya tufikie malengo ambayo tumeyafikia.
Mungu akubariki sana, asante sana.
Lakini vile vile kwa ambao mmefika hapa na nini, ili nguvu iwepo, ukiwa unasimamia mambo yaende, basi walau kachai kidogo. Kwa hiyo tutatoa 100,000 hapa ya chai.
Milioni 2 na shilingi 100,000 kwa ajili ya chakula hapa site. Sio kazi ndogo. Tunajua kabisa hatukupoteza kura zetu, tulipeleka mahali sahihi. Lakini pia kwa niaba ya watumishi wote tuko nyuma yako, wako nyuma yako, tutashirikiana kutekeleza ilani ya CCM kwa nguvu zote. Na pia tunampongeza na mkurugenzi. Mkurugenzi alituona mapema sana akatuingizia hela. Basi tuseme mkurugenzi, Mungu akubariki, uendelee kuikumbuka Mwasele Sekondari ili tuendelee na ujenzi vizuri, na tunaahidi watoto wataingia darasani. Asante sana.
Barikiwa sana.